Nilileta vyeti hapa, baba akaniombea, akaniambia kwamba ingia online uandike maombi. Nimeenda chuo cha walimu, sasa nilikuwa bado sijaajiriwa. Akaniambia nenda online, wewe andika maombi utachaguliwa. Nikasema amina. Nikaenda mtandaoni, nikatuma maombi TAMISEMI. Kweli miongoni mwa waliochaguliwa na mimi jina langu likawemo. Nimechaguliwa Mbeya kwenda kufundisha Itala Primary. Kesho ndio natarajia kuanza safari kwenda kuripoti. Namshukuru Mungu sana mahali hapa. Mi kila kitu ninachoomba mahali hapa huwa najibiwa. Ninachoomba, ninachoombewa na vyote najibiwa. Kwa hiyo Mungu wa mahali hapa anashangaza, sio wa kumwacha. Na niliweka nadhiri kwamba nikienda kule nikafundisha, mshahara ule wa kwanza nitautuma mahali hapa katika hii madhabahu ya ukombozi na
Amina, amina. Unaitwa nani?
Janet Gaspari.
Janet Gaspari. Alileta vyeti. Ulileta vyeti ukajibiwa. Mungu wa ajabu eti. Na mume wako sana shangaa. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Debora Daudi, namshukuru Mungu nimejifungua salama.
Kitu umejifungua mtoto wa kike.
Jacqueline.
Jacqueline. I say Jackie.
Shalom, shalom. Kwa jina naitwa Benedetta Onesmo. Napenda kumshukuru Mungu kwa matendo aliyotenda. Kwanza nasali zoni ya Kagongo, nimetokea Kagongo, mji uliokombolewa. Nimekuja kutoa shukrani. Nilikuwa kila nikishuhudia nakuja mikono mitupu. Nia ya kutoa ninayo, lakini nilikuwa sina chochote. Nimekuja kumtolea Mungu kila alichokuwa nakitenda.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Shalom, shalom. Kwa majina naitwa Paskazia Andrea kutoka zoni ya Rehoboth. Napenda kumshukuru Mungu wangu kwa matendo makuu aliyonitendea na kumwaibisha shetani mbele za Mungu na mbele za baba yangu wa kiroho. Kwa kweli niliteseka sana sana, yaani mawazo jamani mabaya sana, yaani nifanya kama mtu mgonjwa wa ukimwi, najiuliza ninaumwa au vipi, lakini kumbe ni shetani tu. Nilikuwa naitwa jina ambalo lililomkaribisha shetani katika maisha yangu. Jina hilo, kuna siku baba alisema wanaoitwa majina ya tabu, shida, matatizo, na mimi nilikuwemo, nilikuwa naitwa jina la tabu. Kwa kweli ilikuwa kila ninapogeuka ni tabu tu, ninapoenda ni tabu tu, yani kwenye biashara, maisha, magonjwa kwangu, yani basi tu. Kwa kweli namshukuru Mungu, tangia hapo naona mambo mazuri. Yani ilifikia nikawa naombaomba tu, shida zimejaa tele, lakini sasa hivi namshukuru Mungu wangu kwa sasa. Pili tena namshukuru Mungu wangu, nilikuwa silimi, yani hata kupata nafaka ndani hamna, nafanya vibarua tu, nimekuwa wa vibarua kila siku, lakini mwaka huu Mungu kanitendea mema, nikapewa mbuga ya bure, nikalima mpunga, nikaingiza nafaka ndani, na mpaka sasa nimesha kodi jaruba tena, nimetoa mipunga madebe mawili na mashamba nimepata. Ninamshukuru Mungu kwa wema wake na uaminifu wake. Pia namshukuru baba yangu wa kiroho, Mungu kumleta hapa Kahama, ametutoa mbali sana. Yaani Mungu Baba ubarikiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Shalom, shalom. Kwa jina naitwa Stephen Mathias Masere. Bwana Yesu asifiwe. Ninayo kila sababu ya kumshukuru Mungu, maana huyu mtu wa Mungu ni hatari sana. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nalima shamba, nilikuwa nalima ila sifanikiwi. Baadaye mtu wa Mungu akaniambia kwamba wewe mke wako amepata ujauzito. Nikamwambia bado hatapata ujauzito. Bwana Yesu asifiwe. Na kweli nimekaa nimelima, Lile shamba, baadaye akapata ujauzito. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivi amejifungua watoto wawili. Namshukuru sana Mungu. Mtu wa Mungu ni hatari sana. Watu wengine mnamuona hivi hivi, ila sisi tunamuona kwa mbali sana. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mke wangu nasema ila ningekuja naye, ila watoto bado anawalea nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo namshukuru Mungu, tunaendelea na wokovu na mke wangu anaendelea na wokovu, anamsikiliza baba nyumbani. Sasa hivi amefungulia masikio. Bwana asifiwe.
Amina. Amina.
Hata nyinyi watu wenye mikenge lazima mtoe marafiki watu fai. Bwana asifiwe. Natoa shukrani yangu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Nasimama kumshukuru Mungu kwa matendo makuu anayotutendea. Napenda kutoa ushuhuda kwa maana nilikuwa sijawahi kutoa ushuhuda wangu kabisa. Mimi nimeokoka 2016 mwezi wa pili mahali hapa. Nilikuja Kahama, nilikuwa na maisha magumu. Kwa maana mimi nimeishi maisha ya kulewa sana na mama kambo, maana mama yangu alifariki mwaka 2008. Nimeishi maisha magumu na maisha ya baba yetu, yani alikuwa sio alikuwa hatupendi sana watoto wake. Kwa kweli tumeteseka sana, na katika tumbo letu tuko watoto sita. Napenda kumshukuru Mungu katika watoto sita, Mungu amenichagua kumtumikia na mpaka sasa mimi niko tofauti na wenzangu. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa Jumatano usiku, nikawa nasikia roho inanituma kushukuru tu kwa ajili ya kumshukuru Mungu, kushukuru kwa ajili ya kushukuru kanisa. Napenda kuwashukuru kanisa kwa ajili ya kuweza kuwa pamoja na mimi hasa katika kipindi cha harusi. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu, nakushukuru maana umenilea. Yaani baba yangu mimi hata hakuweza sikutegemea kama ningeweza kufikia hatua hii, lakini kanisa limekuwa na upendo. Bwana Yesu asifiwe. Napenda kuwashukuru watendakazi, mashemasi, napenda kuwashukuru wamama wa CGRA, napenda kuwashukuru watu wote wa kanisani. Japo huwa mnaniona naimba, lakini huwa hamjui mimi naishije. Nilikuwa na maisha magumu sana. Kuna siku baba akawa anatuhimiza kulima, nikawa nawaza kama mimi natamani kweli kulima, lakini nikiangalia mazingira yenyewe na mazingira magumu, kuishi naishi kufanya kazi za watu. Lakini katikati ya hayo maneno ya mtu wa Mungu nilimuomba Mungu akanisaidia. Hiyo mwaka juzi mwezi wa 10 tarehe 28 nikapata shamba, nikapanda karanga. Mungu alivyo ajabu, watu walikuwa wakisema karanga sisi hatujapata, lakini mimi nililima eneo dogo nikavuna gunia 2. Nikamwona Mungu wa mahali hapa anatutendea mambo makubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Napenda kuwatia moyo nyie mnaoona mmekaa siku nyingi, iwe ni vijana, iwe ni watu wakubwa, msimame mahali hapa. Cha msingi ni kutulia mbele za Bwana. Watu wanakatisha tamaa, maneno ya uongo ni mengi, lakini tumtizame Mungu na tutizame hii madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Napenda kumshukuru Mungu amenisimamia. Nilikuwa nikiingia kanisani peke yangu, niliweka agano na Mungu kwamba mwaka huu sitaingia peke yangu. Nikamwambia Mungu sitaki nijaribiwe kwa namna ya uzinzi au kutamani mwanaume wa mwingine au kutamani mwanaume yeyote. Nikamwambia Mungu nipe mume wangu. Japo watu walikuwa wanasema maneno mengi, lakini namshukuru Mungu amenipigania. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa nimewashukuru.
Umepata mume sasa.
Amina.
Yuko wapi?
Nimeona.
Yule pale cheupe.
Nawashukuru watendakazi, nawashukuru waimbaji, nawashukuru praise, nawashukuru wa baba wote wa kanisani, nawashukuru wa mama wote.
Amen.
Mungu awabariki.
Amina mama, barikiwa.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu Sana kila ninapo Mungu anaponitendea nashuhudia, lakini nilikuwa sijashuhudia tendo moja kubwa ambalo Mungu alinitendea siku ile ile nilipookoka. Mimi nilikuja kuokoka hapa ilikuwa 2016, ilikuwa tarehe 4 mwezi wa 9. Nilikuja huko nilikuwa naumwa, nilikuwa mwathirika wa ukimwi. Jamani, nimesumbuka. Yaani wakati nakuja hapa nilikuwa nina miaka 10 na meza vidonge, lakini magonjwa yalikuwa yananisumbua. Nilikuwa nawashwa mwili, ikifika saa 12 jioni mwili unaanza kuwasha wote, unatoka maupele kama vile umeng'atwa sungusungu, kwa Kisukuma tunasema mayokanda. Yaani mwili wote unavimba, yaani unajaa, uso wote unajaa. Ikifika saa 12 asubuhi yote yanasambaa, mwili unarudi kama kawaida. Ukienda hospitali unapima, unaambiwa hakuna ugonjwa. Wengine wao wanakuambia kwamba labda una minyoo. Nimehangaika sana, nimeenda mpaka nani, mpaka Loliondo kwa babu, nimekunywa kikombe, lakini magonjwa yalikuwa yanaendelea. Tena nilikuwa na ugonjwa mwingine.
Au kikombe ndio kilikuponyesha?
Hamna, yani niliendelea kuugua. Sasa ikajitokeza tena ugonjwa mwingine, sikio hili la kulia likawa linauma kama vile kuna jipu. Nikawaambia wenzangu, hebu niangalieni jamani, humu kwenye sikio labda kuna uvimbe, maanake nilikuwa nauma kama vile kuna jipu linatunga usaha. Wakiniangalia hawaoni kitu. Basi nikawa nasikiliza redio sasa. Kwanza kuna mtu mmoja akaniambia kwamba tuje twende nani Divine tukaombewe. Nikasema mimi sijui nyumbani, sijui watanielewaje sasa. Lakini nikaendelea kusikiliza redio. Baadaye tukaamua kuja na mama yangu mzazi. Tukaja tukaombewa. Tulipomaliza kuombewa tukaenda kule kwenye mti wa uzima kwenda kuandikisha majina. Wakati narudi huko nikakutana na baba anatoka madhabahuni. Wakati tuko kule anaingilia mlango wa huku kusini. Nikamwambia, baba, naomba uniombee tena. Aligeuka tu hivi akaniambia nimeshamaliza. Nikaondoka kwenda nyumbani. Nikawa najiuliza, sasa mimi nilikuwa nasikia watu wanapona, wanatoa shuhuda kila za kila aina, hivi tu kweli nitapona? Lakini Mungu kumbe alikuwa ameniponyesha saa ile ile. Nilipofika nyumbani, nilipofika jioni, yale maupele sikuyaona tena. Na lile sikio yaani halikuuma tena, yaani nililala usingizi kama mtoto. Tangia kipindi kile Mungu akaanza kunifinyanga upya. Tena siku hiyo ile tu nilipotoka kanisani, wakati wa sadaka nikawa na sita sita kutoa sadaka, nikasema hii hela nilionayo sasa inanitosha tu kwa nauli ya kunirudisha nyumbani, tena tuko wawili. Lakini baada ya mahubiri tu ya baba alipoanza kuhubiri, kwa sababu mafundisho ya kama alivyo anafundisha baba nilikuwa sijawahi kuyasikia. Nikanyanyuka na ile hela nikaja nikatoa sadaka. Nikasema basi sikuwaza tena ya nani mambo ya nauli. Lakini baada ya kutoka kanisani Mungu akanisaidia, akaniinulia mtu, akanipa hela ya watu wawili ya nauli ya kuturudisha nyumbani. Na baskeli yangu nilikuwa nimeiweka kwa fundi, nikaenda nikakomboa. Yaani nikaanza kumshangaa Mungu alivyokuwa wa ajabu. Alinijibu mimi siku hiyo hiyo. Tangia siku hiyo sijawahi kuona upele tena, sijawahi kuugua nini, yaani kila siku Mungu ananifinyanga upya.
Na vidonge uliendelea kumeza?
Vidonge nilishaacha.
Na umeshapima ukathibitisha kwamba wewe ni mzima?
Sasa kwa kweli kupima sijaenda, lakini naamini ni mzima, yeye nimeshakuwa mzima.
Ni mzima, ulishapona.
Lakini ila tatizo lilinichukua sana, lilichukua muda.
Miaka 10.
Miaka 10 na meza vidonge. Lakini baada ya kuokoka tena nilifunguliwa siku hiyo hiyo. Nikawa na sita sasa na kunani kuacha dawa. Nikawa na sita. Lakini mahubiri yako baba ya yale ya nani alikuwa inahusu nani upepo nani Petro alimwambia Yesu atembee juu ya maji, lakini aliangalia upepo. Na mimi nilianza kuangalia upepo nikasema labda nikiacha ninaweza nikanani ugonjwa ukarudi. Lakini kuna mafundisho tena ya baba ulikuwa unafundisha kuhusu mbweha wadogo wadogo, walipo mbweha wadogo wadogo. Ndio kilichonifanya mimi niache kunywa dawa tangu siku. Sasa ni mwaka wa 3 naongea wa 4. Namshukuru sana Mungu, na naendelea kuwa na afya nzuri, ninafanya kazi vizuri, mafanikio ni mengi, nimejenga nyumba, nilikuwa sina nyumba, sasa nina nyumba. Yaani kila kitu yaani kinaenda vizuri tu. Namshukuru sana Nashukuru Mungu nimeifanya hiyo kazi, nimeimaliza salama. Namshukuru Mungu, namtolea Mungu shukrani. Mungu Baba Mungu akubariki sana kwa maombi yako, nazidi kufanikiwa kila kila tunapopita.
Amen. Amen.
Mungu akubariki sana baba.
Amina mama.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Sema kujiwe. Basi namshukuru Mungu. Majina yangu inaitwa Amos William, natokea kata ya Nanda, wilaya ya Mbogwe, na nimefika leo na ninawaonea wivu mkubwa, yaani wivu wa maendeleo, sio ule wivu mbaya. Kuna wivu mwingi, lakini mimi nawaonea wivu wa maendeleo makubwa sana. Kwanza nimefika nimeshangaa, tulikuwa tuko kule Divine kule ambapo walikuwa wamekodisha kule. Nimefika hapa tena mpaka nimepitiliza gari imenifikisha senta ya Shunu, nikarudi. Niliporudi nilichukua bodaboda mpaka nimefika mahali hapa. Kwa kweli namshangaa Mungu wa mahali hapa anapendeza. Mungu wa mahali hapa ni mkubwa sana. Mungu wa mahali hapa anashangaza kama jinsi ambavyo mtumishi wa Mungu anavyosema, na mimi naungana naye kabisa na kwa dhati na kwa roho mmoja. Bwana Yesu asaidie sana. Mimi tangu mwaka 2018 niliwahi kuugua, nikaja kutibiwa pale hospitali ya government. Pale niliwahi kutibiwa, nilikuwa na ugonjwa hatari sana ambao ni wa figo. Ulichukua muda mrefu, lakini nilipokuja kuombewa mahali hapo kwa mtumishi wa Mungu, kwa baba, nilijisikia kale kauaheri, lakini niliendelea kukaa katika Bwana na kutumia yale mavidonge, lakini sikufanikiwa. Bwana Yesu asaidie sana. Nimekaa hivyo, lakini nimejaribu sana kutembea kwenye hospitali ndogo ndogo hizi, lakini hamna ambacho kilichokuwa kinanipa majibu. Bwana Yesu asaidie sana. Na hapa nilipokuwa niko hapa ninaugua, wakati mwingine kumbe chombo hiki ukikiacha kukisikiliza, wakati mwingine kinatugharimu. Radio Divine, yaani ukiacha kukisikiliza ni shida, yaani unakuwa na mawazo matatizo ya hapa na pale, yaani unazidi kuongeza kuwa na magonjwa zaidi katika mwili wako. Bwana Yesu asaidie sana. Kumbe redio hii ni dawa tosha kabisa ukiwa ndani ya majumbani mwako. Kule Nanda inatoboza ile redio, ni hatari. Ina mama, ila mimi mwenyewe ndio naifungulia kwa juu sana. Ninatangazaga injili kwa redio huko. Ina maana watu wanakuja wanasema kwamba I say huyu mchungaji wako ni hatari, tena ni mzuri sana, lakini anakaa kwenye redio. Mungu akubariki sana baba yangu. Bwana Yesu asaidie sana. Nikiingia katika makanisa ya kwetu, jamani, yamelala huko, tunatakiwa tupeleke huduma. Na mimi sasa waka nawaambia mimi sio wa hapa, huko. Bwana Yesu asaidie sana.
Amina.
Yaani waka nawaambia mimi sio wa hapa bwana. Kwa hali hii haiwezekani kupendeza Mungu kwa hali hii. Yaani nikiingia, yani hata kama nikiwa ninazungumza nao wananiambia kwamba wewe ni wa tofauti. Kwa nini wewe unafuatilia? Ninafuatilia kwa sababu najua kila ambacho Mungu anataka nikifanye. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya, wana wa Mungu. Kwa kweli ilikuwa ile siku ya Jumanne iliyopita niliwahi kuongea na baba kwenye simu. Kwanza kabisa niliogopa, nikamtumia message. Baadaye nikaona kwamba haina maana niongee kabisa naye. Bwana Yesu atusaidie sana. Nikaongea naye, tukaongea naye kuhusiana na kazi ya Mungu. Vile vile sasa nikasema basi na siku ya Jumapili nitakuja. Basi wakati ninapokuwa naongea kesho yake Jumatano nikaenda mbugani kwenda kusia mbegu kule mbugani. Nikajigonga kisiki, sasa mguu kaanza kuuma. Nikaanza kujiuliza sasa Jumapili nitahudhuria kweli kwa hali. Bwana Yesu asaidie sana. Mguu ukauma ukauma ukauma, lakini nikamwomba Mungu akanisaidia nikapona. Mpaka sasa hivi kamebakia yaani kidogo sana, siumwi mno kwa sababu nilikuja mahali hapo. Bwana Yesu asaidie sana. Asubuhi leo nimeanzisha safari kama ilivyo kawaida. Bwana Yesu asaidie sana. Shetani anavyojiinua sasa katika maono kuanzia jana hiyo, yaani niliyasikiliza maombi ya yale siku ya nafikiri kama ilikuwa Ijumaa mpaka saa 6 namsikiliza baba. Nimelala masaa machache kama 4 hivi, saa 10 nikaamka tena.
Ila anapokuwa naanza kipindi cha kile cha asubuhi na mimi namsikiliza. Nilikuwa nimeona ndoto mahali fulani kwamba nakutana na pikipiki imewaka sana, lakini na mimi ikaonekana kwamba nimeazima pikipiki na mimi ili tukutane na yeye mwenye pikipiki. Bwana Yesu asaidie sana. Lakini nilipoanzisha safari kweli asubuhi ya leo, watu wampende sana, mimi ni suma kidogo. Bwana Yesu asaidie sana. Asubuhi ya leo nilipoanzisha tu ile safari, nimetoka kama kiwanja kinne au maili kadhaa, nikakutana wapendwa na fisi. Akawa anapita upande wa kushoto hivi, halafu anakuwa na uyangayanga. Baadaye nikafikiri kwamba labda nisimame nimwangalie, lakini nikasema kwamba hiyo pikipiki niliyoiona ile ndiyo hii hapa. Bwana Yesu asaidie sana. Sasa hii ndio nakutana nayo. Haleluya, wana wa Mungu. Yule fisi akaendelea, wala sikupata wasiwasi kabisa, wala hata kushtuka moyo hamna. Nikasema sasa huyu mjaribu alikuwa ananizuia nisiende kwa baba, ninaenda sasa. Bwana Yesu asaidie sana. Kwa kweli Mungu wa mahali hapa, ukiamua inawezekana, ukiamua inawezekana. Bwana Yesu asaidie sana. Mimi kwa kweli nisema kwamba niko peke yangu tu kule, inapendeka sana kusikiliza redio Divine. Kwa wakati mzuri unakuwa na kibanda pale, ina maana inapendeka sana kusikiliza mafundisho ya Baba. Kwa kweli hapa yananibariki mno, yanatoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine, inakuwa na kiwango kimoja kwenda kingine. Mungu awabariki sana.
Amina. Tutaanzisha zoni huko. Haya.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Vedastina Kagisha, nami ninayo kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyonitendea. Nimekuwa na kipindi kirefu nikiwa na uhitaji wa kazi, sikuwa na kazi ya kufanya. Kazi zilikuwepo lakini mimi sikuziona. Alafu nilikuwa nikijiuliza kwamba sina hela, nitafanyaje kazi? Bila kujua kwamba kwa chochote nilichonacho naweza kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kupitia mafundisho ya mtu wa Mungu, siku moja akafundisha somo la kuanza na ulicho nacho. Bwana Yesu asifiwe. Hilo somo nikamshukuru sana Mungu, nikatiwa nguvu, nikaanza na kile nilichokuwa nacho, kiasi kidogo tu. Bwana Yesu asifiwe. Nilianza na mtaji wa 10,000. Nipende kukwambia ndugu mpendwa, usijiinamie, usilie, uanze na ulicho nacho. Mungu ni mwaminifu, atakikuza. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu amenipa kazi na mimi nimeondoka kwenye kutegemea wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Ingawaje kutegemea kupo, lakini na mimi nimepata kazi ya mikono yangu, hata ninapotoa sadaka inatoka mikononi mwangu. Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Nina furaha kubwa sana. Wangapi wana amani? Ila kuna baadhi hawana amani.
Si hujaoa?
Namshukuru Mungu kwa kuhitimisha kazi ya kuwezeka. Sio rahisi wala sio kwa akili zetu. Cha kwanza namshukuru Mungu ametuwezesha, sio kwa nguvu zetu. Cha pili namshukuru mtu wa Mungu kwa kutuombea. Cha tatu nawashukuru kanisa, mlikuwa pamoja nasi, sio kwa akili zetu, maana kule tulikuwa tunategemea maombi yenu. Na kuna siku nakumbuka tulikuwa juu kule tunawezeka, nikasikia sauti ya kwamba nyinyi sio nyinyi, bali kuna watu wamesimama kwa ajili yenu. Bwana Yesu asifiwe. Na mshukuru Mungu, nilikuja hapa sina kazi, na nilikuwa yani, ukiniona jamani,
Alikuwa nyaka nyaka, hajui chochote wala hata fundi hana.
nilikuwa cha kwanza kabisa mpaka sasa hivi najishangaza. Cha kushangaza nilikuwaga nguo ukiniona nimevaa nilikuwa ni nguo za kuokota, lakini nilipofika hapa siku ya kwanza kabisa nilifika kule redioni nikaombewa. Kilichofuata Nikawa yani, unajua unaweza kuombewa halafu ukaenda mambo yakawa yanaharibika, kumbe bado unajichanganya. Nikarudi kwa mtu wa Mungu nikamwambia mimi hapa sina mwelekeo. Nikamwomba niwe nakaa hapa, akaniambia nenda. Nilifika hapa nikaanza kulala hapa. Nikilala hapa, nilianzia kulala, kulikuwa na msingi hapa, ndo tulianzia hapa msingi. Ukilala hapa mbu anakung'ata sana. Baada tulipomaliza kuweka bimu ya hapa, nikawa nalala pale juu. Ukilala pale juu hakupati mbu yoyote. Siku moja mtu wa Mungu alikuja usiku hapa, na mimi nimepitiwa usingizi. Baadaye nikaona kama mwanga umemulika huku, nikasema nani tena? Mimi jicho likawahi kuangalia huku, maana simenti ilikuwa inalala huku. Nikaangalia huku sikuona mtu, kumbe yeye ananiangalia huku. Baadaye nikaitika, niko pale juu, akaniambia huogopi? Nikasema siogopi, maana kule nimekimbia mbu wananing'ata. Bwana Yesu asifiwe. Baadaye nikaanza kila anachokifanya fundi, na mimi nafuata hivyo hivyo, nafuata hivyo hivyo. Sikuwa mkali wala utakachoambiwa mimi nilikuwa nakubali na tii kwamba fanya hiki fanya hiki na tii. Kwa sasa hivi namshukuru Mungu, nilikuwa sina kitu, sasa hivi nina kitu. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa sijui kutengeneza kila kitu, lakini sasa hivi ni fundi wa kutengeneza mageti. Ufundi sijaenda shule yoyote, ila nimejifunza hapa, na nilikutana na mafundi wengine kule mtaani tukafanya nao kazi, lakini ufundi wa hapa waliniuliza umejifunza wapi? Nikamwambia Yesu ndo alinifundisha hapa, wala si mwanadamu yeyote aliyeniambia fanya hivi fanya hivi, ila ni maelekezo ya Mungu aliyoniambia. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu, ilikuwa sio rahisi na wala sikuamini, ila sasa hivi kila jambo nikifanya linaenda mbele. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nafurahi sana kuwaona.
Haleluya.